Euro ni milioni 4,301,399. Nyumba zilizotaifishwa ni 8 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.6. Magari 5 yenye thamani ya shilingi milioni 126 pamoja na viwanja 5. Hongereni sana TAKUKURU. Hali kadhalika TAKUKURU imerejesha mali za serikali zilizochukuliwa na watu binafsi ama taasisi kinyume na sheria, zikiwemo nyumba na majengo 98, ikiwemo Mbeya Hoteli ilikuwa imeshachukuliwa na watu, imerudishwa, ni mali ya serikali. Mashamba 23, viwanja 298, kampuni 3, magara 69. Kazi ya TAKUKURU. Hongereni sana. Sambamba na hayo, TAKUKURU imeweka kwenye zuio kiasi cha shilingi bilioni 52.7, dola za Marekani milioni 55.8, euro milioni 4.3, magari 75, nyumba 41, viwanja 47 na mashamba 13 kwa ajili ya kusubiria kukamilika kwa taratibu za kisheria za utaifishaji. TAKUKURU hongereni. Haya kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Hivyo basi napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza sana TAKUKURU kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kupambana na rushwa nchini. Lakini hata hivi karibuni kwenye mchakato wa uchaguzi CCM mlijitahidi. Kwa hiyo hongereni, hongereni sana. Kwa hiyo niliona nianze na hili kwamba TAKUKURU mnafanya kazi nzuri nzuri sana. Lakini palipo mazuri dosari hazikosi. Zimezungumzwa. Salamu zenu hapa ni kung'ata, lakini Mama Kurusumu aliwang'ata ninyi na alikaa muda mrefu hajafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ni kwa sababu ya connection aliyokuwa nayo ndani ya TAKUKURU. Mpaka nilipotoa maagizo kwamba kwa nini hamdili na huyu. Hii inatia picha mbaya ndani ya TAKUKURU kwamba yanapotokea mabaya ndani mwenu hamshughulikiani, na hii inapoteza picha nzuri ya chombo hiki, kwa sababu chombo hiki cha TAKUKURU kinapendwa. Ndio maana kila mmoja anakimbilia TAKUKURU, TAKUKURU, TAKUKURU. Wamekuja TAKUKURU, watu wanakuwa na hofu, ni kwa sababu mnatimiza wajibu wenu, lakini kuna percentage ndogo haitimizi wajibu wao. Ninataka mkurugenzi mkuu udili na hii percentage ndogo ambayo inachafua jina zuri la wafanyakazi wazuri wenye heshima wazuri, hata sura zao nzuri, lakini wanashughulikia masuala ya rushwa ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu viongozi, rushwa ni mbaya sana. Rushwa ni mbaya, na rushwa imetuchelewesha sana. Nchi imepoteza mabilioni mengi sana kwa sababu ya rushwa. Ni mabilioni. Kuna miradi mingi imekuwa hewa, miradi inatengenezewa ma variations, cost yake si ya kweli, na wala rushwa walikuwa wafalume kweli kweli, walikuwa hawaguswi. Na ndio maana mimi nawapongeza wafanyakazi na watumishi wa TAKUKURU ambao kwa kweli percentage kubwa mnajituma vizuri sana. Hongereni sana. Haya mafanikio yote niliyoyataja hapa machache, mmeokoa pesa nyingi. Mmeokoa pesa nyingi. Na kwa hivi karibuni Wala hamuogopi kupeleka mtu mahakamani hata kama ni bilionea. Hiki ndicho mimi kinanifurahisha sana, na hiki ndicho kinanifanya ninawapenda kweli TAKUKURU. Huu haukuwa mradi wa kuja kufungua mimi wa shilingi milioni 143, lakini hata ukiupiga vizuri hata hiyo thamani iko juu sana. Mimi nimejenga nyumba, ninyi mmejenga nyumba, na hili siwezi nikalificha. Ndio maana nimezunguka hivi nikaangalia, nikasema hapa hamna, hapa tumeliwa. Nikazungumzie wapi? Ofisini hapa hapa, ili Brigedia Jenerali ujue, nina uhakika kama umejenga nyumba, huwezi ukajenga nyumba ya namna hii kwa shilingi milioni 143. Never. Nilikuwa namuuliza waziri mkuu, wewe unaweza ukajenga hii kwa shilingi milioni? Akasema hapana. Akasema mimi hapa kama milioni 60. Nikacheki mimi nyumbani nimejenga nyumba ukubwa kama huu milioni 40. Kwa hiyo tufike mahali tuwe tunazungumza vizuri. Nilikuwa nawaangalia hao wataalamu, nikasema hawa ni wataalamu wa valuation pia, kwa sababu nimehesabu mabati ya upande huu hayafiki 20. Nendeni mkahesabu upande huu tu. Sasa piga upande huu, piga upande ule, piga na upande huu, zidisha mara 4. TAKUKURU ng'ata, TAKUKURU ng'ata, Tanzania oye! Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa mnayoifanya ambayo ni nzuri sana, lazima muanze pia kujitathmini. Mmeniomba fedha hapa za kujenga ukuta bilioni 1, nyumba 7, bilioni 1. Tulipoamua kuanzisha makao makuu ya Dodoma kwamba wizara zote zihamie Dodoma, kila wizara ilipewa bilioni 1 kujenga makao makuu yake na ikamaliza. Mumuulize Simbachawene hapa, mumuulize hata waziri wenu, hata katibu mkuu wa utumishi yuko hapa Ndumbaro. Bilioni 1 wamejenga wizara pale Mtumba, kila mmoja, kila kitu. Sasa Mgema akisifiwa, tembo huweka maji. TAKUKURU msianze kuweka maji, na hasa kwa sababu TAKUKURU mmekuwa ni chombo ambacho hakiguswi, na hata akipatikana mbaya miongoni mwenu wala hapelekwi mahakamani na kufungwa. Mnatafuta njia, amerudisha, amerecover. Alikave, si angerecover akiwa ndani amefungwa? Kwa nini wengine hawarecover? Sasa mimi nawaeleza kama kiongozi wenu, you should change. And the change should be total change. Mkianzia na kosti za ujenzi. Na kosti hizi nimezisikia zamani kabla hata wewe hujawa mkurugenzi. Mmeokoa fedha nyingi. Ningetamani niwape pesa za kujenga hizo kuta, lakini si kwa kosti hiyo. Nendeni mkakae tena. Lakini inawezekana watu wako wanaokufanizia variation, wewe umechukua roho, wanaweza wasikupe variation ambazo ni za kweli. Kaa tu.
Ukipiga hesabu matofali yaliyoenda hapo unayajua, unapima urefu wa nyumba, unachukua tofali moja la inchi 6, huwa ni inchi 18 kwa 9, unagawa kwa mita utakazozipata pale, unaangalia na urefu, utajua matofali mangapi yameenda kwenye upande huu. Unatoa upana wa madirisha na mlango, utajua matofali mangapi yalienda hapa. Unaangalia na vyumba, unaangalia hata kwenye kenji zile mbao zilivyotumika, ulitumia za nchi ngapi, zilikuwa za 2 kwa 6 au 2 kwa 3? Je, zilipakwa dawa au nini? Unahesabu tu, ni simple mathematics. Kwa hiyo mnayemsaidia Brigadier General, hebu kaeni basi vizuri, nisije mimi nikajenga nyumba hapa ya milioni 60 ikawa kubwa kuliko hii. Huyo ataondoka na ninyi mliomsaidia mtaondoka. Huu ndio ukweli, na hata wafanyakazi wanafahamu, sio kwamba hawafahamu, wanafahamu yanayofanyika mengine ya TAKUKURU sio mazuri sana, lakini nakubali kuwa wapo wafanyakazi wa TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana, na ni wengi, na wanajitolea, wana sacrifice hata maisha yao. Lakini wapo TAKUKURU inawezekana hata 5% ya wafanyakazi ni ovyo kweli. Sasa wafanyakazi ambao ni ovyo, msiwaharibie hawa wazuri. Sifa hizi zote nilizozitaja hapa ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na wafanyakazi wa TAKUKURU. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro.